Habari mwanafamilia wa Wasafi Online, napenda kukusogezea issue iliyo trend mtandaoni kuhusu msanii Vanny Boy bana. Vanny Boy mzaliwa wa Mbeya City bana, anatoka katika lebo ya WCB kwa mkali Diamond bana, lakini kabla hajaingia pale Usafini bana, alitoka kwa mzee Madi.
Diamond Platnumz.
Madi legend huyu Madi ndo alikuwa anamiliki Vanny Boy, lakini akamruhusu kijana, nenda ukatupambane, nenda ukapambane pale Usafini bana, akawa amejiunga pale Usafini. Lakini bana, hivi juzi Vanny Boy alikuwa ugaibuni Dubai, amepiga zake show babu kubwa na mdada mmoja kutoka India bana, wamepiga zile nyimbo zao kama Pepeta Pepeta bana, wameigonga vizuri sana kule ugaibuni, lakini wamepiga show babu kubwa.
Dubai.
Lakini Vanny Boy bana hakumposti dada yake bana. Dada yake alikuwa na show Mlimani City pale, lakini Vanny Boy bana hakumposti wala hajazungumza chochote bana.
Na hajazungumza chochote. Chochote, yes.
Lakini bana, ulimwengu wanasema bana kuwa Vanny Boy basi
Wasafi bana.
pale Usafini, Vanny Boy basi, Vanny Boy hatuko naye tena pale Usafini bana.
Lakini kwani hajazungumza chochote mwenyewe haja?
Yeye kazungumza Vanny Boy, labda tukanukuu maneno yake, tukanukuu maneno ya Vanny Boy bana.
Kwamba
Vanny Boy, nanukuu maneno ya Vanny Boy.
Kwamba wasikufikirie
Wasinifikirie vibaya. Vanny Boy mwenyewe RAYVANNY kuhusu kuondoka WCB na kutohudhuria show za Zuchu.
Kuhusu kuondoka WCB na kutohudhuria ya Zuchu yake CB na kutoposti chochote, kutoposti chochote.
Ondoka WCB na kutohudhuria show ya Zuchu ambaye ni dada yake kutoka pale WCB. Chocho, sio kuhudhuria, kutoposti chochote. Vanny Boy huyo bana. Tuendelee kunukuu, sio mimi na nukuu.
Sawa sawa sawa.
Siku ya leo RAYVANNY amelamba ubalozi kwa mara ya kwanza. Vanny Boy kalamba ubalozi kwa mara ya kwanza. Kwa mara
Ya kwanza.
ya kwanza wa kampuni ya kubeti. Lakini pia alitoa nafasi ya kuulizwa maswali na wanahabari.
Premaster. Nini? Yani kama una swali lako ambalo
Sasa tuko na RAYVANNY hapa, ametoa kuulizwa maswali na wana habari la kueleza kuhusu habari zake za kuondoka, lakini pia na kuhusu kutohudhuria show
WCB yani na kutokuposti chochote,
chochote, yani kutokuposti, kuhudhuria, yote wanamuuliza, kwa sababu kama angekuwa na show labda ingeingiliana pale, labda yeye ana show kule ugaibuni, lakini si angeposti.
na sio kwamba labda kusema ni jambo dogo kwamba hana taarifa, hana hizo habari za kusema kwamba Zuchu hiyo atakuwa yuko sehemu gani, ipo wapi. Muona media zipo, muona na
Lakini yani kama angekuwa na show labda imeingiliana, lakini si angeposti.
kwamba sio umetisha sana, kizazi sana,
Umetisha sana nini nini, hongera sana nini na nini.
hongera sana. Yani mimi naamini kwamba hiyo inaonyesha wazi, yani kabla hatujaingia ndani sana, kwamba hiyo inaonyesha wazi kwamba ni namna gani kwamba sasa hivi unajua kundi kama kundi kawaida, hata sisi wabongo tulivyo kwamba huyu yani akishakuwa na familia yake yani kaya inakuwa ingiliani tena mambo mengine.
Ndio hivyo bwana. Kuhudhuria show ya Zuchu na sababu za kutokuposti. Vanny Boy bana akazungumza bana kuhusu hilo la kutokuposti na kuhudhuria show ya Zuchu. Hebu tuende tukatazame video hiyo Vanny Boy akizungumzia hayo yote, alafu kisha tutarejea.
Kwa sababu ukitoka, nikiachana na Wasafi nikawa na lebo yangu, nitakuwa na timu ya watu ambao pia nitawalipa, video zangu nitashuti, kazi zangu nitafanya. Kwa hiyo ukikimbia split unakutana na split. Kwa ni vile unaangalia wewe biashara yako inakufaidisha vipi, unafaidika ama ufaidiki. Nimeongea kwa wingi sana kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao. Toka WCB snitch, usitoke WCB, toka WCB unanyonywa, ukitoka no. Ikifika right time ya RAYVANNY kuwa RAYVANNY, itakuwa imefika RAYVANNY atakuwa RAYVANNY kama RAYVANNY. Lakini kwa sasa mimi ni Wasafi, na sio tu Wasafi, RAYVANNY Wasafi for life baby, kwa sababu mi I believe kwamba alokusaidia kakusaidia tu. Hata uzunguke wapi kivuli chake huwezi kukikimbia. Yaani alokusaidia kakusaidia tu. Alafu kutoka kwenye label sio story mpya. Diamond Platnumz ambaye ndo CEO wa Wasafi alikuwa chini ya bwana Papa Misifa. Kwa hiyo hata yeye alitoka kwenye lebo. Bwana Harmonize alikuwa Wasafi, katoka kwenye lebo. Watu wengi sana wanatoka kwenye lebo. Kwa hiyo sio story au sio sifa kwamba mimi nimetoka kwenye lebo, niko mwenyewe napambana mwenyewe. No. Mimi ni mtu ambaye na focus sana. Lakini ninachokifanya Watu hawawezi kukielewa saa hizi, sababu kimewapita akili watu wengi sana. Watakuja kuelewa baadaye, wataona kweli huyu aliongea. But believe me, mimi ni mtu ambaye na focus sana. Wasafi familia yangu, naheshimu sana uongozi wangu, naheshimu sana viongozi wangu. Wameplay part kubwa sana kumtengeneza Rayvanny na bado wako pale wanapambana kumtengeneza Rayvanny, wanapambana kufanya kazi na Rayvanny. Ikifika time vikombe vimegombana, vikombe vimegombana, ni mambo ya Mungu, lakini now we good, we family, tunafanya kazi. Nafikiri nimejibu vizuri sana kwa urefu with vivid example. Sio kila kinachopostiwa watoto wanaposti. Unajua ratiba zinakuwa nyingi sana. Na especially unapokuwa na vitu vingi unajikuta hata account ya Instagram umeisahau. Mimi kuna vitu vyangu vingine vinapita nashangaa, kumbe birthday ya mwanangu jana. Unaelewa? Kwa hiyo kwenye swala la kuposti, of course ningeposti, lakini mwenyewe kama nahisi kama vitu vingi vilikuwa vimeingiliana na wewe ndo unaniambia sasa hivi unakumbuka kwamba kumbe sikuposti. Kwa sababu unajua point iliyofika ni kwamba hata Boss Style alikuwa anasema kwamba wasanii kadri wanavyozidi kukua, yule msanii mmoja, yule mmoja tu, yule mmoja tu yeye mwenyewe kama ni ana cabinet yeye mwenyewe. Yaani Mbosso ni Mbosso. Lava Lava ni Lava Lava anaweza katoa wimbo wake, msiposti watu wote na wimbo wake ukaenda. Kwa hiyo sio ile wanaita broadcast. Eti umeweka ndo watu wote. Jamani asubuhi tupostini watu wote. Sasa hivi kampuni ishakuwa kubwa sana. Anaweza katoa kitu chake Zuchu yeye tu. Kesho unatoa sijui nanili wimbo wake anatafuna sijui vitu gani, anafanya promo zake, wimbo wake unatoka na unaitwa unashika namba 1 na Rayvanny hajaposti. Rayvanny anatoa wimbo wake, Diamond unakuta hajaposti, nani hajaposti na wimbo umeenda. Kwa hiyo imefika time sasa kila msanii amekuwa mkubwa, anaweza kufanya vitu vyake. Sio kwamba ni ugomvi ukiona fulani hajaposti, nani kaposti au nani hajaiona posti. No, no, no. Posti zisikuchanganye. Vitu vinaenda vizuri na mambo yanaenda sana. Zuchu mwanangu sana, nimeimba naye, tunaonana. Na hata yeye nikikutana naye hawezi kuniambia mbona uko posti na hapa nini? Hawezi. Kwa sababu tushafika point ambayo tumevuka huko kwenye masuala ya posti eti. Hii nyimbo itafeli kabisa na mama ananiwekea juu pale. No, no, no. We are too old for that.
Vanny Boy nadhani tumemsikia, lakini Vanny Boy anatia unyonge fulani hivi.
Kwamba anaongea kwa hisia fulani, yani
Kuna unyonge fulani, hisia fulani hivi, yeye anaamini katika timu.
katika timu kwamba unaacha kitu, unaondoka, ukirudi unakuta kitu.
Anataka kuajiri watu wake. Bro, bro. Katumia neno kama blaza, bro.
Blaza, blaza, move.
Move. Eh?
Blaza, kwamba blaza manake nini?
Move.
Move.
Sasa move mwanangu kutoka.
Kwamba mimi naamini kwamba hiyo ameizungumza kwa kifupi, kwa sababu ukiangalia ile neno jinsi lilivyokaa, maana haliwezi kuleta maana kwamba blaza maana yake kwamba ni move. Yaani maana yake ilikuwa ni kwamba blaza, sema neno anataka kulizungumza kwamba blaza, sasa hivi wewe umri wako umeshafika, wewe
Yaani sasa hapa tuachie chumba. Tuachie chumba.
tuachie chumba, umri wako umeshafika.
Hutaki kuoa, hutaki kuoa, hutaki kuoa.
Hutaki kuoa, anziolewa.
Naomba.
Bwana, hebu achia ngazi. Kama unasafiri umbali wote wewe unaenda Dubai mpaka bado uko hapa hapa umevimba.
Afu wewe unataka nani, wewe bado hapa nyumbani umevimba. Waachie wadogo zako chumba na yenyewe.
Kuna watu wanakuja, utakuta tu kulala, kuna wageni.
Kuna wageni.
Unajua hizo sasa
Sasa wewe ile nini umekuwa visa visa labda vinaanza kuja. Lakini Vanny Boy bana kazungumza kuhusu kuondoka pale. Na sababu nadhani tumemsikia na sababu za kuposti wala kuhudhuria show ya Zuchu.
ndani.
Vanny Boy, lakini
Hajakaa kimya.
walimwengu kama unavyowajua waliokuwa, yani wao ndio walianzisha mada.
Wazee wa kuzumu.
Vanny Boy anaondoka WCB, wao hao Vanny Boy haondoki. Hao hao tena Vanny Boy katangaza anaondoka, hao hao
Kwamba anaondokaje?
wameshusha pale down. Anaondokaje? Kwa nini uondoke wakati muda bado?
Au kipindi yuko pale wanasema kwamba unakaaje muda wote huo
Wanasema bana Vanny Boy ondoka bana, unakaaje muda wote uko nyumbani pale, ondoka bana.
nyumbani ndani.
Lakini ameondoka. Unaondokaje?
Okay. Sawa sawa sawa.
Walimwengu bana, kuna hapa. Hongera sana Rayvanny. Inaonyesha umekua kiakili na kimwili. Kwa hiyo kipindi Vanny Boy huyu sijamuelewa, kipindi Vanny Boy anaingia pale alikuwa hajakuwa, alikuwa ni mtoto mwingi.
Utoto mwingi, utoto mwingi.
Wapenzi wasikilizaji bana, mnanifurahisha sana sana bana. Vanny Boy umekua kiakili na kimwili. Hongera sana bana.
Hapo na yeye anasema
Huyu hapa ni yeye anasema Rayvanny usiondoke ukaja ukawa kama jirani yako, maana aliondoka mambo hayamwendei vizuri mpaka sasa hivi, machawa wote wameshamkimbia.
Kwa hiyo huyu anarusha bango upande wa pili. Kwa hiyo
Basi mimi nilichokiona hapo kwamba huyu ni timu Wasafi sana. Yaani ni timu
huyu sasa huyu.
Huyu ni timu huyu ni timu Wasafi sana kwa pia kwa sababu gani?
Huyu nanili.
Achoamini ni kwamba kule panaenda kuteketea sasa, yani pana nguvu fulani kama vile inapungua. So unajua sasa hivi umeona, so unajua sasa hivi jamaa nini nguvu ya mtu mmoja hapo.
Huyu Zedi huyu. Nipe mkono.
Umeona
Mzee wa nipe au unajua huyu anaweza kuwa anamshauri vizuri. Au ni yale mambo ya
Kwa sababu ukiangalia kwamba ukiangalia jinsi huyu alivyozungumza kwamba angalia sija kukwenda vibaya. Si unajua kuna yale mambo kwamba nipe mkono tushinde, nipe mkono tushinde, nipe mkono kwamba bwana
Nipe mkono tushindane, nipe mkono tushindane, nipe mkono tushindane. Labda na yeye anaweza akamtokea hayo mambo.
mambo Mavoko. Unaona Mavoko? Unaweza huwezi kujua huenda kama alitoa mkono.
Mavoko mwanangu. Unajua pale labda alipewa mkono tushindane na yeye akatoa bana, kwani nini?
Akatoa hamna yeye, kwani nini?
Kwani nini eh?
Hapo kumbe ukitoa mkono umeenda.
Kumbe ukitoa mkono umeenda. Hatumuoni na inasemekana ukitoka pale kama umelegea legea, uendi kutoboa huko, yani ndio umepotea yani.
Hatumuoni. Umeenda.
Mwingine huyu hapa anampongeza RAYVANNY, safi sana Vanny Boy. Lakini nakukubali sana. Endeleza vipaji vya madogo, kama umeamua kutoka, toka kweli kweli. Lakini usitoke kwa sababu ya mikwaruzano. Kaeni miaweke sawa mambo yenu ili siku nyingine unaenda unarudi pale usafiri.
Yes, kama ilivyokuwa kwa Country Boys, unajua alitoka kwenye kundi lake akaenda akaenda safi.
Unajua kuna ile ametoka ile kwa kilo safi, unaona? Lakini huyu nimemuelewa. Anasema weka sawa, kama kuna mambo unataka kutoka, mambo hayako sawa, weka sawa kwanza.
Weka sawa.
Alafu unajua kwenye usinyee kambi muda wowote.
Na sio kunyea kambi tu. Kwa sababu ukisema yaani sehemu ulipochuma maembe, alafu tu kwa sababu umeshiba maembe una pale chini ya mwembe unafanya kama haja kubwa. Umeona? Wakati kumbe na kesho unaweza kesho ukiamka utarudi pale.
Ukarudi, unaweza unarudi pale unapiga zako mzigo.
Alafu unakuta sasa mvua imenyesha na pia inakuaje? Maana mvua ukikuta imenyesha baba pale uchumi embe.
Unaona sasa. Kwa hiyo yupo sawa. Vanny Boy, maliza mambo yako, afikisha tembea kama unatembea.
Tembea kama kawaida kwa sababu
Hongera. Safi sana. Huyu ni tena ni mdada huyu.
mimi kifupi ni kwamba namuunga mkono Vanny Boy.
Swala la kuondoka.
Swala la kuondoka. Umeona, kwa sababu unajua utakaa nyuma mtu mpaka lini? Wameondoka kina Fally Ipupa kwa Koffi. Umeona, hebu niambie kwa mfano wametoka wasanii wangapi? Umeona?
Na kweli unajua ukiwa umekaa nyuma ya mtu sana, anakuwa amekukumbatia, hata mawazo yale yanakuwa hayapanuki.
Hata na mawazo hayapanuki.
Kwa hiyo yuko sawa bana.
Lazima lazima.
Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa ya Safi Online, na kuomba usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, na utakuwa umejihakikisha kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tutakapokuwa hewani.